Bima Pub, urahisi wa maisha.
Haya, waheshimiwa wabunge wawili wamesimama wakiomba miongozo. Mheshimiwa Aida Kenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Nasimama kwa mujibu wa kanuni ya 76, jambo ambalo limetokea bungeni, na kwa ajili ya muda naomba nisisome Mheshimiwa Spika. Kulingana na ugeni ambao ulikuwa unatambulisha, umemtambulisha aliyekuwa mbunge mwenzetu Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay, kwa kutambua kazi kubwa ambayo alifanya Mheshimiwa Rais, wizara yenyewe ya afya, lakini kwa kumshukuru Mungu kumfikisha hatua hii alionayo sasa. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, kwa kutambua majukumu makubwa alionayo waheshimiwa wabunge, kama itakupendeza na itawapendeza waheshimiwa wabunge, basi angalau tutoe shilingi 50,000 kwa kila mtu kwa kutambua umuhimu na changamoto iliyopo kwa huu ugonjwa wa figo kwa wananchi wetu na hili jambo ambalo limeanzishwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Kenani, kwa sababu umesimama kuhusu mwongozo, ni lipi kati ya hayo unataka kujua kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi humu bungeni, ili nijue namna ya kujielekeza vizuri?
Kumchangia kama inaruhusiwa Mheshimiwa Spika.
Haya, Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na mimi nimesimama kwa kanuni hiyo hiyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tumekuwa na ugeni humu ndani kama ulivyokuwa ukitambulisha, na Profesa Jay amekuwa mbunge mwenzetu humu ndani na tumefanya naye kazi, amelisaidia taifa kwa muda miaka 5, lakini na yeye ameshiriki majanga mengi ambayo watu wengi walikuja humu ndani bunge tukapitisha azimio la kuchangia. Sasa kwa hali hiyo na kwa muktadha kwamba umetangaza atakuwa na uzinduzi wa foundation, si wabunge wote tutaweza kwenda Dar es Salaam, wengine hatuna nauli. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu naomba kwako, kama linaruhusiwa, ningependekeza kulingana na hali yake yeye mwenyewe alivyo mwenzetu, mbunge mwenzetu, na sisi wote humu tunaweza kupita kwenye hiyo hali, tumchangie shilingi 200,000. Kwa maana hii 100,000 apewe yeye mwenyewe, lakini 100,000 iende kwenye foundation yake. Kwa hiyo naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, kama linaungwa mkono, kama utaruhusu tuendelee Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa makofi mliopiga yanaashiria kwamba hamjapiga wote, lakini kwa makofi yaliyopigwa yamepigwa mengi mengi. Yale makofi yanaashiria kwamba hoja ya kumchangia Profesa Jay tunaiunga mkono. Lakini hata hivyo, waheshimiwa wabunge, hata hivyo, kwa kuwa sote tuko hapa ndani na uamuzi wa namna hii ulishawahi kutoka huko nyuma, na nisingependa kurejea kwenye maeneo ambayo nilishatoa uamuzi wa aina hii. Wasaidizi wetu wako hapa ndani, na kwa hivyo kuna pendekezo limetoka la kuhusu kiasi pia. Kwanza ni hoja, alafu limetoka pendekezo la kiasi. Lakini kiasi, kwa sababu humu ndani pia kuna utofauti wetu, ningependa kila mmoja atoe kwa kadri yeye anavyoweza, kwa sababu wengine wanaweza kutoa zaidi ya hapo ikamsaidia zaidi. Kwa hivyo kwa nia ile ile ambayo mmepiga makofi humu ndani, na waruhusu hawa wasaidizi wapite huko wakusanye hiyo michango kati ya leo na kesho, alafu atakabidhiwa michango mtakayochanga. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa Wanafunzi wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.